Hii dada. Unajua mnarogwa kwenye sana. Unajua kuna uchawi.
Eh.
Ni miezi ngapi umelijua sasa? Mbili.
Mbili.
Ndugu yenu akawa wazimu, mtu university.
Eh. College.
College. Amepita vizuri.
Amepita.
Badala wafanyie kazi akakuwa wazimu. Na kunywa pombe.
Alienda akafanya kazi, kufanya fanya kazi akaongezwa madaraka. Kufika hapa akaniambia nataka kuenda nyumbani.
Umetoka Kisii?
Eh?
Kisii.
Eh.
Si mnaona huko hakuna mchezo. Sasa ikawaje?
Sasa akaingia kwangu akalala kama siku mbili. Kwenda kazi nikapata amechukua gasi, TV ameenda, ameuza, akasema anaenda ushago. Sasa nikamwambia mbona umefanya hivyo gasi sasa utapata.
Tuachane na ngazi, tuongee tabia yake ile ulielezea tukiwa hapa tukitoa sadaka.
Sasa
Niliambiwa nyumbani alikuwa natoka ni kama kichwa nitaka kuruka.
Alikuwa anataka kuruka kichwa, akakuja usiku akiwa ametoa nguo. Mama yangu akajificha, akaanza kulia, akasema anataka kubeba habari.
Tuongee kuhusu huyu jirani alikuja kupigia kelele hapo kwa boma yetu.
Okay.
Ongea tu.
Huyo jirani alikuja hapo kupiga kelele anataka pesa yake kwa huyo kijana.
Kwa huyu kijana.
Mama
Ni kijana sasa hiyo wazimu imemwingia kabisa.
alikuwa ameingiwa wazimu kabisa.
Ukaja tukaomba. I remember that day. Nikakwambia hii maisha tutairekebisha. Sijui ndugu yake kwa macho, sijui kwao, lakini roho yangu inaweza ikaenda huko ikafanya kazi. Wale tutaomba, situmii mwili, natumia roho. Kubali tumeomba na itatendeka kwa jina la Yesu. Saa hizi ako namna gani?
Saa yako vizuri, atoi nguo.
Atoi nguo. Hata uliniambia ameanza kufanya kazi tu kazi, anakuja anasaidia mama.
Ameanza kufanya kibarua, anasaidia mama.
Ah, hiyo ni mzuri na nyinyi. Wacha wivu, piga makofi. Nyinyi mnajua mwezi kibisi hiyo. Ni alama na ibisi bai. Sana si ibisi nyo mwezi kibisi cha wenda cho. Alafu kinaharibiwa. Amuonagi mtu anafurahia akipata kijana, si ni kweli? Ati huyo mtoto unamlea, unasomesha na anakuwa mwana wa simu. Itakuwa ni furaha aje akipona? Itakuwa furaha. That was happening kwa hii nyumba. Anafanya kazi.
Sasa anafanya kazi, aliambia mamangu hiyo nyumba tumejengewa kadogo hivi. Siku moja tutakuwa na nyumba kubwa kabisa mama.
Mumeona huyo mtu amefunguliwa sasa akiwa mbali. Si ameanza kufunguliwa? Si ameanza kufunguliwa? Msipozoea Mungu hapa mtabarikiwa mshangae. Kwa jina nasema amen. Sasa si unasikia hii? Kwa hivyo ni kama wewe ukiangalia anaanza kurudi kama mwanadamu.
Ameanza kurudi sasa vizuri. Mamangu alisema hata wao hataki kukuona sasa. Vile nilianza kuomba sasa hataki kuniona kabisa.
Nani?
Huyo ndugu yangu hataki hata kunipigia simu.
Ataka kufanya nini?
Mamangu alimwambia pigia Irene simu, akasema mimi anaogopa.
Anaogopa. Juu ile makosa alifanya. Usamehe kwa jina la Yesu. Si yeye, ni mapepo.
Nimemsamea.
Alafu uhai wake ni wa maana kuliko hiyo ngazi aliuza. Ni wachawi walimroga. Tumemkomboa, ni mtu wa kawaida kutoka leo. Wale mko na watu wanataka tuombee, mama, whatever, hiyo maombi tukiomba itafika in Jesus name.
Hata amefika mahali anasema hataki hao watu wa hiyo area, anaambia mama wanaenda ajifiche mahali.
Mungu thank you. Amefunguka macho. Nataka mfunguke macho, mjue wale wanawazunguka ni watu wabaya. Semeni amen. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Asante kwa hiyo ushuhuda. Nilikuwa nataka hiyo part kipengele. It's okay. It's okay. Thank you.